Jambo ambalo huibua hoja zisizokuwa za lazima. Hivyo, ili halmashauri iweze kuwa na mfumo imara ya udhibiti wa ndani ambayo itasaidia kulinda na kusimamia ipasavyo matumizi sahihi ya rasilimali na mapato ya halmashauri, ni budi kitengo cha ukaguzi wa ndani cha halmashauri kiimarishwe ili kuweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo kwa wakati na kwa ukamilifu unaostahili. Sambamba na hilo, halmashauri inapaswa kutekeleza yafuatayo: kuhakikisha kuwa taarifa za ukaguzi wa ndani zinazotolewa na mkaguzi wa ndani wa halmashauri zinafanyiwa kazi ipasavyo, jambo ambalo litawezesha halmashauri kuepukana na hoja za ukaguzi zisizo za lazima ambazo hutolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kuhakikisha halmashauri inajenga utamaduni utakaowezesha halmashauri kuepuka hoja za ukaguzi zisizo za lazima kwa kuchukua hatua dhidi ya watumishi wote ambao wamesababisha hoja za ukaguzi zisizo za lazima au waliosababisha hoja ambazo zina viashiria vya ubadhirifu. Kuzingatia matumizi sahihi ya sheria, kanuni, taratibu na miongozo na maelekezo yaliyotolewa mara kwa mara na serikali katika kusimamia na kutumia rasilimali za halmashauri ili rasilimali zote ziweze kutumika kwa wakati na kwa kuzingatia thamani halisi ya fedha inayotumika kwa manufaa ya wananchi. Naagiza kuwa hatua za kinidhamu na kisheria zichukuliwe dhidi ya watumishi wote ambao wamebainika kuhusika na vitendo vya ubadhirifu wa rasilimali au fedha za umma na wale wote ambao kutokana na uzembe wao wamesababisha halmashauri kupata hoja zisizo za lazima. Hata hivyo, uchukuaji hatua kwenye jambo hili umekuwa ni wa kusuasua bila kufanyiwa kazi kama ninavyoagiza. Matokeo yake ni kuendelea kujitokeza kwa hoja nyingi bila sababu za msingi. Hivyo nawataka kwenda kusimamia utekelezaji wa agizo hilo na nipewe taarifa ya utekelezaji kabla ya tarehe 30 Julai 2023. Sasa hizi hoja zinapokuja, ni kweli lazima wananchi washangae, na hata mwaka huu hoja za CAG zinapojadiliwa ni lazima wananchi washangae, kwa sababu muundo wa serikali umewekwa vizuri ili kuweza kucontrol hoja hizi kujibiwa. Ni wajibu wetu kwanza kusimamia mapato vizuri na matumizi yake. Umepewa wataalamu na mifumo na nini kuweza kusimamia, lakini inaonekana kwa asili ya binadamu lazima tena awekewe watu wa kumsimamia. Wamewekwa wakaguzi wa ndani. Mimi zamani nilikuwa nafikiri hata wakaguzi wa ndani hawana uwezo, ndio maana wa nje anakuja kuona shida, wa ndani hajaona. Lakini baadaye nikajifunza wakaguzi wa ndani wazuri kabisa, lakini wanatoa zile hoja wakikagua, wanapeleka hapo kwenye wahusika, ni mkurugenzi, ni mchifu sijui wa fedha yule, lakini hoja zile wakipewa wataalamu hawazifanyii kazi. Yaani tunaona kama yule mwenzenu ameajiriwa kama nyie, tunafikiri yeye kawekwa tu hana kazi ya kufanya. Anawaletea afya haya kwako, elimu haya ya kwako, maendeleo ya jamii haya ya kwako, sijui idara gani haya ya kwako. Tunayafunika, tunayaweka. Mpaka anakuja mkaguzi wa nje anakuta hatujajibu ile hoja kwa sababu haleti mapya. Mkaguzi wa nje anakuta yale yale ambayo tayari mkaguzi wa ndani aliyaona. Lakini watu wanaamua tu kutofanyia kazi.